Hodi humu. Vipi nyie?
Shem. Kuna hatari hapa Shem.
Shem, ni bora uende tusini wanaume tutapambana.
Mashemeji zangu, sikilizeni niwaambie, huyu nyoka sio nyoka wa kawaida.
We.
Shem, umejuaje?
Huu sio wakati sahihi wa kuelezana nimejuaje. Cha msingi hapa kuna kitu naomba mnisaidie mashemeji zangu.
Tuambie shemeji, kitu gani hicho tukusaidie?
Subirini kidogo. Sasa mashemeji zangu, naombeni mkanisaidie kuleta petroli, tuje tumchome moto huyu nyoka, tumteketeze kabisa.
Da, poa Shem. Hilo wazo zuri. Tuamshe.
Sioni hata wa kunitetea, sina hata nguzo ya kuegemea, napoteseka madui wanachekelea, maja shingo.
Wewe mpuuzi, ndio ulisababisha KP wangu asinioe, si ndio? Nilitamani sana ushuhudie ndoa yangu mimi na KP, ila ndo hivyo, hutaweza tena, kwa sababu huu ndo utakuwa mwisho wako.
Napoteseka madui wanachekelea, maja shingo, maja shingo, maja shingo, maja shingo.
Wewe vipi kama hivyo mbona babu? KP.
Vipi?
KP.
Vipi Nini shida?
kwani kama hivyo mimi Unamzingua mwamba vipi sikuelewi.
Namzingua, unajua amenizingua nini?
Kwani vipi? Mimi sikuelewi babu.
Nisikilize vizuri. Huu ugomvi wewe haukuhusu, unanielewa?
Babu unanihusu, huyu ni mwanangu.
Ah, kwa hiyo wewe na huyu mpumbavu mwenzio ndio mlishirikiana kuja kuichafua familia yetu, si ndio?
Swala la dadako mimi alinihusu. Linalonihusu ni huu ugomvi. Na ndio maana nimeuingilia babu.
Sogea sasa.
Unazingua. Sasa unakuja kumfanya mwamba kama hivi babu.
Jamaa apumui.
Apumui? Oa KP.
Kimbia
Oa sikia, wewe kamuite Shehe mchapu.
Nani Sheila?
Eh, chapu. Oa KP. Oa. Mwamba.
Petroli iko wapi?
Nisikilize shemeji.
Newton, mimi sitaki kusikia kitu. Mafuta yako wapi tumalize kazi?
Sawa shemeji, ungenisikiliza kwanza.
Na wewe nisikilize pia. Mimi sitaki kusikia chochote kwa sasa. Lete mafuta tumchome huyu nyoka.
Shemeji, nisikilize kwanza. Tumemkuta KP amelala kwenye majani na hatujui kama yuko hai au amekufa.
What? Jamani KP wangu. Twende shemi, twende shemi.
Oa KP. KP. Oa KP.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Oa.
KP, shemi nisaidieni.
Oa.
Tusipotezeni muda jamani, tumpelekeni hospitali huyo.
Kweli jamani shemeji, tumpelekeni. Sijui amepatwa na nini KP wangu jamani. Uwi.
Si kaka yako huyo?
Ina maana Dere ndo kamfanyia hivi?
Ndio, nani mwingine sasa?
Jamani, mjadala usiwe mkubwa, tumwaisheni jamaa hospitali.
Shem, subiri kwanza. Tusimpelekeni hospitali huyu.
Kwa nini shemeji?
Hapana, kule watataka PF3 ya polisi, na tukienda polisi watatafuta chanzo, mwisho wa siku kakaangu atakamatwa.
He? Kwa hiyo tumwache hapa afe au?
Hapana, simaanishi tumwache hapa, ila tumsaidie, lakini tusimpeleke hospitali, maana kwa kufanya hivyo kakaangu atakamatwa.
Kwa hiyo shemeji, wewe una wazo gani labda?
Tumpeleke hata nyumbani kwako Shem, tukamsikilizie.
Da, shemeji, mimi sina hata geto, naishi kwa wazazi tu.
Basi Shem Kisai, tumpeleke kwako please.
Da, mtihani.
Please Shem, nisaidie.
Anyway, tumpelekee nyumbani kwangu. Tushike huko.
Zebuu, tulikwambia ummalize yule kijana ila hukusikia. Tizama sasa amekusababishia matatizo. Tizama Zebuu.
Malkia, mi nampenda KP.
Tazama sasa upendo wako ulipokufikisha, upo kwenye kifungo ambacho huwezi kutoka abadan.
Vipi jamani?
Anaema kwa nguvu shemu.
KP mpenzi. KP. Amka mpenzi wangu. Amka mpenzi wangu, tumalizie mipango yetu ya harusi. KP, yule mshenzi aliyetuharibia mipango yetu hayupo tena. Amka mpenzi wangu.
I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and Queen. A different city every night. Oh, I swear the world better prepare. Aha.
Aha, wataalamu wangu.
Ah, karibu. Karibu mzee Likoma.
Asante sana. Gola hatukai hapa. Karibu.
Karibu, karibu Kilingeni.
Hiki ndo kilinge. Asante sana.
Usiku nilipata maono kuhusu ujio wako.
Okay. Sasa bwana,
Ndio.
mimi mambo mawili yamenileta.
La kwanza ni la kuwashwa.
Umejuaje kama maana nimejikuna usiku kucha kama napiga ngoma ile ya nini ya solo.
Hilo ni tatizo dogo sana kwa mwamba, gwiji wa magwiji, mganga Dibozi. Tena na kuhakikishia kama kuna mtu amekokea tego la kujikuna, nitalirudisha kwake aende akangaike nalo masaa 24.
Tafurahi sana mganga. Unajua wewe ndio bingwa wangu uliobakia hii mitaa. Mtaala wangu.
Ndio.
Sasa jambo la pili, unajua binadamu bwana, binadamu hawana wema, hawana shukrani.
Kivipi mzee Likoma?
Kuna huyu kijana huyu nimekuja hapa nataka umtoe busha tena liwe linaning'inia ning'inia, maana ili akome kufunua funua watoto za watu kama anafunua deli la vitumbua.
Kijana gani? Kwa mganga Dibozi hilo limeisha. Sasa kuna mabusha ya aina hizi ngapi?
Tatu. Tatu.
Safi sana, una miitikio mizuri sana bwana Likoma, utafika mbali. Kuna busha la kwanza saizi ya kitenesi, ni kibusha fulani hivi kidogo kidogo amazing cha kishua hicho hupatikana Masaki, Oyster Bay au hata Mikocheni B. Halafu kibusha aina ya pili ni busha saizi ya kichwa kama cha Fiston Mayele. Ni busha fulani hivi amazing lina virasta rasta. Mabusha ya hivyo mara nyingi hupatikana maeneo kwa mama kwa Mnyamani, Malapa au hata Vingunguti machinjioni kule. Halafu saizi ya tatu au aina ya tatu ni busha saizi ya fenesi. Kwa maana fenesi liloshibashiba, lilotunatuna hivi. Tena tutaliweka na vipelepele ili apate ile nafasi ya kujikuna nguru, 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 nguru. Sijui unanisoma mzee Likoma.
Kwani hakuna saizi ya ndoo ili kusudi hata kilivagaa basi liwe linaning'inia ning'inia, mimi ndo furaha yangu
Ha, ha, ha. Unaonekana huyo una hasira naye.
sana.
Amekutenda nini kijana huyo?
Maajabu, kuna yule kijana bwana nilimleta siku ile ile awe mwanaume mashini.
Nitaka lengo langu amuoe binti yangu. Cha ajabu kapata nguvu anaenda kukoboa wanawake wengine. Maajabu.
Unamaanisha yule kijana uliomleta kwenye kilinge changu cha kule bondeni?
Aswa huyo huyo nataka umshughulikie. Vipi tena mganga?
Sio jambo linalonisumbua, sio mambo ya nguvu za kiume. Nguvu ninazo za kutosha kabisa. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa naomba unisaidie kinga dhidi ya majini, wasinisogelee kabisa. Asante sana mzee wangu, lakini naomba usije ukamwambia yule mzee kwamba nimechukua dawa hapa ya kufukuzia majini.
Hilo ni dogo sana kwa mganga Dibosi. Uko salama.
Sawa sawa, asante.
Huyu binti ni jini jamii ya nyoka na kiongozi wao anaitwa Malkia Shiraha. Kwangu ni swala dogo sana, mimi nitakusaidia.
Ah, aisee, nitakushukuru sana mganga.
Naomba uachane na maisha yangu kabla sijakumaliza.
Mganga, kwani umkumbuki? Si ni yule kijana nilomleta siku ile ili umpe dawa mwanaume mashine, kajifanya usanii bodi. Sasa nataka umpe lile na busha lile linaning'inia ning'inia kama lile nini puto la China lilotumbuliwa na Wamarekani. Maajabu.
Hapo ndipo pabaya, hapo ndipo pabaya. Mzee Likoma, hiyo kesi nzito mzee wangu, tena nzito kuliko hata uji wa Kisukuma.
Mganga, unavuta bangi. Yaani mimi nakuaminia mtaalamu wangu, nataka tena unaniambia kesi nzito.
Hili swala ni zito mzee Likoma, tena bora ungeachana nalo, maana kulifuatilia hili swala ni sawa na kukata kitunguu. Kadri unavyozidi kukichimba ndivyo unavyozidi kutoa machozi. Wacha nikutibu kwanza swala lako la kujikuna.
Hapo sawa, nitibu kwanza ili kusudi tukimalizana na hili turudi na kwa huyo kijana, maana mi siwezi kuvumilia.
Gagajaga miyako ngili imisi daba ikilo daba miyangu. You can't make a silk purse out of saws here. You can't make something good from bad materials. Mzee Likoma, make up your mind. Ukisikia ukichimama nchale, ukikaa nchale ndo hii sasa. Bora hata lile la kwanza kuliko hili naloliona sasa.
Unamaanisha nini mtaalamu wangu? Mbona unanichanganya?
Umeligalambua. Umeligalambua Likoma. Hichi kikombola ulichopigwa hapa sio cha nchi hii, sio cha nchi kavu. Wakukuponesha ni yeye mwenyewe aliyokusukumia hili jambo.
Mganga, unamaanisha nini? Mbona unazidi kunichanganya?
Bado hujachanganyikiwa. Utachanganyikiwa wewe mpaka nywele zikunyonyoke hizo.
Kwa mganga unanisaidiaje?
Hapa cha kukusaidia mzee Likoma ni kukuotesha tu kucha ndefu, mikucha he, upate kujikuna wewe mpaka akili kukae sawa.
Kwa mganga, hakuna namna yoyote unaweza kunisaidia?
Namna ipo.
Ipi sasa? Fanya sasa ili niwe
Tulia. Pokea. Wa.
Kwa tayari.
Tayari swala limeisha.
Cha nini hiki?
Hiki bwana Likoma ni cha kujikunia, utajikuna kisawasawa. He, we mzee ubishi tu, kina kuna hicho, na huo ndo msaada pekee ambao mimi naweza kukusaidia.
Sasa kama umeshindwa basi fanya umtoe tu busho la kijana, maana hili limeshindikana.
Aha, hebu subiri kwanza. Hebu sogea, jikunie huko.
Vipi tena?
Darubini yangu hapa inaonesha huyu kijana unaitaka kumtoa busha, hapa ndo anavuta pumzi yake ya mwisho. Da. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana ametoa, Bwana anatwaa.
Kp na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu.